Nini maana ya ibada? Maana Yesu amezungumzia waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ibada, neno ibada ambayo kwa Kiingereza ni worship. Neno hili limetokana na neno la Kiingereza cha zamani ambalo linaitwa worthship. Kwa hiyo ibada, worship, inatokea kwenye worthship ambayo kimsingi tafsiri yake ni ustahili, kule kustahili ambako kunazaa kupata vigezo vya kupewa ibada. Sasa kile kigezo cha kupewa ibada, hakuna kiumbe ambacho kina kigezo hicho. Hakuna mlima, hakuna chochote, hakuna binadamu yeyote ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anayestahili, mwenye hali hiyo ya ustahili wa ibada. Anayestahili ibada ni mmoja tu, Mungu aliyetuumba sisi, maana ndiye peke yake astahilie kuabudiwa. Shangilie Bwana kwa makofi mengi wewe.